Mawimbi yawe ni makali, misukosuko ya dunia iwe mingi, shida zako mbona za kulemea? Nasema mtazame huyu Yesu, atakuongoza katika njia, atakuinua kwa unyonge wako. Mtazame Yesu, ndiye tumaini la vizazi vyote. Mtazame Yesu, ndiye tumaini la vizazi vyote. Japo mawimbi yawe ni makali, misukosuko ya dunia iwe mingi, shida zako mbona za kulemea? Nasema mtazame huyu Yesu, atakuongoza katika njia, atakuinua kwa unyonge wako. Mtazame Yesu, ndiye tumaini la vizazi vyote. Mtazame Yesu, ndiye tumaini la vizazi vyote. Mbele mtazame Yesu, macho yako uyaweke kwake. Chunga vishawishi visikuondoe kwenye njia ya kweli. Mbele mtazame Yesu, macho yako uyaweke kwake. Chunga vishawishi visikuondoe kwenye njia ya kweli. Hata kwa Petero yule mvuvi aliomba Yesu atembee juu ya maji, ndipo akajawa na majivuno, akaanza kuzama ndani ya maji. Ndivyo nasi tunavyomwomba Mungu, akishatubariki tunamsahau. Mwaminini Mungu, ndiye tumaini la vizazi vyote. Mwaminini Mungu, ndiye tumaini la vizazi vyote. Hata kwa Petero yule mvuvi aliomba Yesu atembee juu ya maji, ndipo akajawa na majivuno, akaanza kuzama ndani ya maji. Ndivyo nasi tunavyomwomba Mungu, akishatubariki tunamsahau. Mwaminini Mungu, ndiye tumaini la vizazi vyote. Mwaminini Mungu, ndiye tumaini la vizazi vyote. Mbele mtazame Yesu, macho yako uyaweke kwake. Chunga vishawishi visikuondoe kwenye njia ya kweli. Mbele mtazame Yesu, macho yako uyaweke kwake. Chunga vishawishi visikuondoe kwenye njia ya kweli. Mbele mtazame Yesu, macho yako uyaweke kwake. Chunga vishawishi visikuondoe kwenye njia ya kweli. Mbele mtazame Yesu, macho yako uyaweke kwake. Chunga vishawishi visikuondoe kwenye njia